Naam, mchakato wa uchaguzi wa chama taifa kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema umeanza, na tayari makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu tayari ameshajitokeza hadharani na kutangaza nia yake ya kutaka kugombea nafasi hiyo ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Lakini kwa upande wa pili anayesubiriwa, hatujui kama kutakuwa na wengine, lakini anayesubiriwa kwa sasa ni mwenyekiti ambaye yuko madarakani mpaka sasa Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Sasa kumekuwa na mawazo tofauti tofauti, na haya mawazo yamekuja baada ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutangaza nia yake ya kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho. Sasa kumekuwa na mawazo tofauti tofauti kutoka kwa wadau tofauti wa kwamba uamuzi wa Tundu Lissu kugombea uwenyekiti taifa, je, ni uamuzi uliotoka moyoni mwake au hapana? Sasa kuna wadau wanasema uamuzi wa Tundu Lissu kugombea nafasi hiyo sio uamuzi kutoka moyoni mwake, ni shinikizo la watu wanaotaka kukivuruga chama. Yani kuna watu wanataka kuweka mapandikizi yao ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema. Sasa wanadai kuna makundi mawili ambayo yana lengo la kukivuruga chama hicho. Sasa kundi la kwanza, hawa ni watu wa mfumo ambao wao lengo lao ni kutaka kuweka mapandikizi kwenye chama hicho na kukitoa kabisa kwenye mfumo na kutaka chama labda kivurugike na kianze upya, na kitendo cha chama kuvurugika na kuanza upya, wao watu wa mfumo kwao ni mafanikio makubwa, kwa sababu chama kinakuwa hakina nguvu tena. Lakini upande wa pili wanadai kuna kundi la watu waishio nje ya nchi. Kwa mfano wanadai wanaomshinikiza Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu agombee nafasi ya wenyekiti ni hili kundi ambalo liko nje ya nchi, ambalo na lenyewe inasadikika kwamba ni kundi ambalo linatumika na mfumo ili kupenyeza watu wake ndani ya chama, kwamba ionekane kwamba kuna watu wanataka kuleta mabadiliko nchini, lakini sasa kwa sababu wao hawapo, basi wawatumie watu ambao wako nchini. Sasa lakini utakuta kuna ni kama hoja zao zinasikilizika hivi, lakini hazina uthibitisho wowote. Lakini je, hoja ya msingi, je, nia ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema au uwenyekiti wa chama hicho, je, ni dhamira yake kutoka moyoni? Hatujui. Lakini je, tangu Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu atangaze nia yake ya kutaka kugombea nafasi ya uwenyekiti wa chama hicho, kumekuwa na hoja za hapa na pale za kumpinga. Je, ni kosa kwa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kugombea? Sasa hapa kuna mdau mmoja anajibu hapa. Anauliza, je, hoja ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu kugombea nafasi ya mwenyekiti Chadema ni haramu? Jibu ni kwamba sio haramu, ni haki yake na ana sifa kikatiba. Ninachoeleza hapo juu ni kwamba uthabiti wa dhamira yake ya ghafla ya kugombea mwenyekiti ili hali alijiandaa kugombea makamu mwenyekiti kwa kutangaza hadharani na kuandika barua kwa katibu mkuu. Pili, lugha ya matamshi yake dhidi ya chama na viongozi wenzake inaashiria safari yake ya sasa ni mwelekeo wa tukose wote, yani tuvunje mtumbwi kabisa. Sasa ameingia anagombea mwenyekiti, hatuna budi kuingia kwenye uchaguzi. Nitamchambua kwa nini hafai kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Ziko sababu nyingi nitakazozieleza hapa. Sasa huyu mdau anatoa sababu zake sita za kwamba kwa nini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu hafai kugombea nafasi ya mwenyekiti taifa. Cha kwanza, sababu yake ya kwanza kabisa sema hivi, Lissu hajawahi kutumikia kikatiba na kisheria nafasi yoyote ya kiuongozi aliyowahi kuishika ndani ya Chadema. Mfano, Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu alipojiunga na Chadema mwaka 2004 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa sheria wa chama taifa, lakini nafasi hiyo hakuifanyia kazi, yani hakuhudhuria vikao vya chama. Muhula wote wa chama na chama kilipoamua kumpa wakili Kibatala nafasi hiyo, kitendo hicho kilifanya Lissu kufika kamati kuu na kulalamika kwamba mbona kanyang'anywa nafasi yake. Hivyo kwa busara chama na kamati kuu kikampa cheo kingine cha mwanasheria mkuu wa chama taifa, cheo ambacho hakiko kwenye katiba ya Chadema. Hii yote chama kilifanya kama kumlinda tu. Sasa anawezaje kuwa mwenyekiti wa chama taifa mtu wa aina hii? Hoja ya pili inasema akiwa anatumikia cheo cha mwanasheria mkuu wa chama, cheo ambacho hakiko kikatiba wala hakina majukumu rasmi, Chadema alikuja na utaratibu wa Chadema ilikuja na utaratibu wa kanda kichama. Hivyo Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya kati. Tatizo la Lissu liliendelea lile lile, kutoitumikia nafasi yake.
Miaka yote aliyoshika cheo cha uwenyekiti wa kanda ya kati hakuwahi kuitisha kikao chochote wala kujenga chama katika kanda hiyo zaidi ya mikutano jimboni kwake tu, hali iliyopelekea kanda ya kati kufa. Ndipo kamati kuu ya chama ikaingilia kati kidiplomasia zaidi, ikamshauri aachie cheo hicho mtu mwingine. Sasa mtu wa aina hii anawezaje kuwa mwenyekiti wa chama? Hoja ya tatu nasema kama hiyo haitoshi, Chadema kaendelea kumbeba, chama kikampa nafasi ya makamu mwenyekiti taifa. Tena kuonyesha chama kinamjali na kumthamini, alichaguliwa akiwa hayupo ukumbini kwa kuwa alikuwa yuko kwenye matibabu Ubelgiji. Nafasi hiyo hadi leo hii hajaitumikia kwa mujibu wa katiba. Hajafanya kikao chochote tangu achaguliwe mwaka 2019, huku jukumu lake kubwa kikatiba ikiwa ni mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya chama taifa. Mashauri mengi yamefika ofisini kwake, lakini yameshindwa kushughulikiwa. Hata tuhuma ambazo yeye ndiye mlalamikaji ameshindwa kuzifanyia kazi kama katiba inavyotaka. Sasa mtu wa aina hii anawezaje kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Lissu amekuwa, hoja ya nne sasa, anasema Lissu amekuwa sio mkweli mbele ya wanachama, yani ni muongo. Hii inadhihirishwa katika mambo kadhaa. Mara kadhaa amesimama hadharani kutangaza kuwa chama chetu hakikupata chochote katika maridhiano serikali, na hii amekuwa akimtuhumu wazi wazi mwenyekiti kwamba alikosea. Izingatiwe kuwa uamuzi wa kuingia kwenye maridhiano haukuwa wa mwenyekiti binafsi, bali wa chama kupitia kamati kuu ambako Lissu ni mjumbe wake. Na pia tuenda kwenye hoja ya tano. Anasema Lissu amekuwa muongo kwa kutuhumu viongozi wenzake majukwaani akiwaambia wamehongwa mabilioni na Abdul. Abdul huyu ikumbuka, Abdul ni mtoto wa rais, ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Anasema hoja hii ameisema katika majukwaa, katika vyombo vya habari. Ifahamike yeye ndiye makamu mwenyekiti wa kamati, yeye ndiye mwenyekiti wa kamati ya nidhamu ya chama. Lakini Lissu hajawahi kuitisha kikao kwa kushughulikia jambo hilo zaidi ya yeye kwenda hadharani kinyume na katiba ya chama na kuanza kutuhumu viongozi wenzake. Ieleweke, moja ya miiko ya kikatiba kwenye chama chetu ni rushwa, ambapo kosa hili ukibainika nalo utafukuzwa kabisa wanachama. Sasa baada ya kelele zake kuwa nyingi, chama kiliamua kuingilia kati, ikamtaka aeleze ndani ya vikao, akashindwa kueleza kwa ushahidi. Ndipo mmoja wa viongozi wa waandamizi akaomba kukifafanulia chama kuhusu undani na ukweli wa hiki kinachoitwa rushwa ya Abdul kwa viongozi wa Chadema. Kiongozi huyo alieleza mbele ya Lissu kwamba yeye kama mfanyabiashara na mtu maarufu nchini ana urafiki na Abdul. Kwa kuwa Lissu alikuwa akilalamika sana serikali kwamba pesa ya matibabu hajalipwa ambayo ni haki yake kwa mujibu wa kanuni ya Bunge, hivyo kiongozi huyo aliona azungumze na Abdul ili asaidie serikali imlipe Lissu. Abdul akamuuliza, je, huyo Lissu anazo nyaraka? Akajibiwa anazo. Ikabidi kiongozi huyo ampigie simu Lissu kwamba kuna mtu anaitwa Abdul atasaidia alipwe pesa zake. Wakapanga miadi wakutane wote nyumbani kwa Lissu. Baada ya siku kadhaa, kiongozi huyo akiwa ameambatana na Abdul wakafika nyumbani kwa Lissu, wakamkuta akiwa na msaidizi wake Bwana Jumbe. Hivyo kikao kikawa cha watu wanne, ambapo Abdul alimuomba Lissu nyaraka zake zote za madai ya matibabu na akamwambia azitume kwa email. Zikatumwa, kikao kikaisha. Kiongozi yule na Abdul wakaondoka. Sasa wiki kadhaa baadaye, wakati mchakato wa malipo hayo ukiendelea chini ya Abdul, Lissu akagundua kiongozi yule aliyempeleka Abdul kwake amemgeuka, hamuungi mkono kwenye ajenda zake kadhaa mbeleni. Lissu akaamua kumzushia kwamba kiongozi huyo alimpeleka Abdul kwake ili amhonge mamilioni ya pesa na kwamba ana ushahidi wa CCTV camera za kikao. Ndio akaamini amemshika pabaya kwa kuwa ana video za kikao ambazo kwa ujanja amemute sauti. Kashfa hii ikawaunganisha na viongozi wengine wengi akiwemo mwenyekiti kwamba amehongwa. Bahati mbaya, Lissu nyaraka alizotuma kwa email hiyo ni shahidi tosha kwamba kikao kile kilihusu nyaraka hizo na sio vingine. Kiongozi huyo alizungumza kwa ushahidi wa wazi. Baada ya kiongozi huyo kumaliza kuongea, chama kikamgeukia Lissu kujibu hoja. Akakataa kujibu akisema yeye alishasema. Kilichofuata kikawa hoja ya mabilioni ya Abdul na mama yake. Sasa hivi Lissu anaikimbia, haisemi tena popote kwa kuwa uongo wake umebainika wazi. Sasa mtu wa aina hii anawezaje kuwa mwenyekiti wa chama taifa? Mimi sitampa kura yangu. Na hoja ya sita na hoja ya mwisho nasema hivi, sababu ya sita inayomnyima Tundu Lissu sifa ya kuwa mwenyekiti wa chama taifa ni ya kiuchumi. Hoja ni ya kiuchumi. Duniani kwa modern politics, pesa ni silaha muhimu ya kuiendesha taasisi ya kisiasa. Ifahamike, Chadema kwa sasa ni chama ya kisiasa kilicho tayari kushika madaraka ya nchi.
Sio kikundi cha harakati, bali chama cha siasa ambacho utendaji kazi wake unahusu dialogue, convincing and blackmailings. Mambo hayo yanahitaji pesa, sio maneno wala harakati tena. Yanahitaji pesa, sio maneno wala harakati tena. Pesa utoe mfukoni mwako, kwa kuwa chama chetu hakina ruzuku ya maana. Milioni 150 ya ruzuku hata kuhudumia ni milioni 150 hata kuhudumia kikao kimoja cha chama cha halmashauri kuu hazitoshi, na wala kuhudumia makao makuu tu haitoshi. Hivyo lazima uwe na misuli ya kiuchumi ili walipe wataalamu wa niliowaelezea hapo juu. Zingatia, wataalamu hao juu hawawezi kuwa wanachama wengi, unawapa tenda, unawalipa. Sasa Lissu kwa sasa hajarejea vizuri kwenye utumishi wake wa uwakili nchini. Anaishi kwa kutegemea misaada ya hisani, hasa diaspora. Chama kinaingia kwenye uchaguzi mkuu mwakani. Itakuwa ni masihara kutegemea mwenyekiti wa aina hiyo awaingize kwenye uchaguzi kwa kutegemea ruzuku ya milioni 150. Hivi tu sasa mkutano mkuu wa uchaguzi mkuu ikiwa utafanyika Dar, bajeti yake inafika bilioni 1, na ikiwa utafanyika Dodoma angalau bajeti inaweza kuwa milioni 800 hivi. Muulizeni Lissu anaweza kuchangia shilingi ngapi bajeti hizi? Zitto kakimbia uongozi chama chake sio kwamba anapenda, bali kakimbizwa na uchumi. Kakaa pembeni na remote anamuelekeza tu yule mama tu kiongozi. Kuongoza chama lazima uwe na pesa mfukoni, sio za mfuko wa mtu. Mimi sitampa kura yangu Tundu Lissu. Sasa hizi ni hoja sita za kwa nini Tundu Lissu asichaguliwe kwenye nafasi ya uwenyekiti wa Chadema Taifa. Sasa haya ni maoni au ni hoja ambazo zimeandikwa na Weriko Nyerere. Huyu ni kada mwandamizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Yeye ameandika kwa nini Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu asipewe nafasi ya uwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, kwa hoja hizo, hoja zake zinazoonyesha kwamba Tundu Lissu hatoshi kwenye nafasi hiyo. Nikusihi tu ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, usikae mbali na YouTube channel yetu, kwa kuwa tutakuwa tukuwekea habari nyingi zaidi za zitakazokuwa zinajiri ndani na nje mpaka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili uwe wa kwanza kuzipata. Chao.